Papa.
Hey. Eh?
Naona umesha upgrade. Aka nikampe umetoka kwa baiskeli.
Alafu
Wacha nikuambie brother, maisha mpya mambo mpya.
hivyo umesema maisha mpya, mambo gani? Mambo mpya. Mimi nakwambia tume upgrade my friend, eh? Tumesoma bwana, hatukusomea nje ya dirisha. Na ndio sababu unaona tunazingatia hizi sheria za nini? Za NTSA. Unaona hapa?
What do you mean?
What do you mean kitu gani? Eh? Mimi nimesema hapa, mimi wanawaambia kila mara. Unajua sisi kama potapota bwana, hakuna haja unaendesha potapota bila helmet. Potapota anastahili akuwe na nini? Na helmet mbili. Moja yako, ingine ya mteja wako. Unaona? Na zaidi ya hapo unastahili kukuwa na reflector.
Niaje watu wangu wa nduthi?
Eh?
Poa sana, wacha tu.
Hey.
Teke teke tukienda hiyo game ikianza kaa tuko hapa.
Hey, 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 my friend, my friend, my friend.
Na hiyo tu game ikiisha itakuwa noma sana.
My friend, akwendi hivyo. Fanya hivi, we panda kwa hiyo gari.
Tuko na yeye tunaenda njia moja, tunakudunga tu sio tufike haraka.
Tuko wawili tunapanda hivi.
Ninajua mko wawili, lakini siwezi kupepa watu wawili kwa potapota.
Ai, wacha maringo hiki tunabeba hata watu waine waine, beba watu wawili, tengeneza pesa, toka enda nyumbani.
Hautaki pesa?
Mambo sio pesa, hakuna haja nichukue pesa yenu, tunaenda hapa na tunafariki. Kwanza hata mchafaa helmet.
Ai.
Helmet inakuwa moja kwa pikipiki moja.
Inatusaidia na nini hii sasa?
Hii helmet inakusaidia wewe. Sasa ni kesho unapata accident, ukianguka kichwa haiwezi kupasuka. Na pia sio isitoshe, mimi ninasema hii reflector ni moja na hii ni yako, hii ni yangu. Gari inapotoka nyuma ama gari inapotoka pale popote ikimulika, inakuona, inajua huyo ni mtu amebebwa wa nini kwa potapota. Na zaidi ya hayo, hiyo ndio sheria ya nini? Sheria ya barabara. Eh?
Brother, aka kabudaka kona point.
Si ati nini na
Eh, ni ukweli.
Si ndio?
nini?
Chekifanya hivi, situfanyie 70-70 alafu tavaa hiyo helmet na reflect.
Eh. 77 ndio haina shida.
Basi sawa, huyu ataingia hapo basi alafu 70-70.
Mtafanya hivi. Kuna hawa wanani walikuwa wamenipigia simu. Fanya hivi, we panda kwa ile. Huyo ana helmet huko, kwenda kwa helmet. Wewe na wewe utaenda kwa hiyo helmet. Ah, Sharoni, mambo.
Poa. Sasa papa.
Lena, mambo.
Nzuri.
Hey, karibu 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 karibu. Karibu karibu. Lena, hauwezi kukalia hivyo.
Ni nini tena papa?
Hauwezi kukalia hivyo.
Kwa nini?
Unajua utaanguka. Na zaidi ya hapo, kwanza hata hujavaa helmet.
I see I can't do that, papa. My hair, my hair.
Eh, kitu gani? Sasa ni kani ya muhimu nani Lena?
No.
Sasa angalia rafiki yako ndio ule ameshafaa. Unaona ameshafaa? Eh? Hatuwezi kusafiri na wewe na mimi niko na helmet na wewe una helmet.
Uh-uh.
Itabidi tu uvae. Sasa hii isitoshe, lazima pia uvae hii nini? Uvae reflector. Ndio hata gari ikitokea mahali ama kitu yote ikitokea unaonekana. Vaa hii alafu chukue helmet. Wanapotapota wenzangu. Najua tunatafuta riziki, lakini lazima tuzingatie sheria ambazo zimewekwa ni za barabara na NTSA. Hakikisha kila wakati unabeba mteja mmoja, na hakikisha huyo mteja kama wewe amevaa helmet. Hakikisha huyo mteja kama wewe tena amevaa reflector. Hakikisha pia umezingatia sheria za barabara za NTSA kwa kusoma hiki kitabu. La sivyo mimi nitakuelezea. Unapoendesha bodaboda yako, endesha mahali gari inapita. Usiende kando ama ukaenda katikati ya barabara. Kaa pale katikati pale gari inapita. Mwaka huu peke yake tumepoteza wanabodaboda wenzetu zaidi ya 500. Hakuna haja tuendelee kukufa sababu ya makosa ambayo sisi wenyewe tunajiletea. Tujaribu tuzingatie sheria ambazo zimewekwa na NTSA ili tuwe salama barabarani. Kwa hayo machache marefu, safiri salama, fika salama.
National Transport and Safety Authority. Keep our roads safe.